Uhali gani mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu tupate zile vitamin za kimichezo. Mazingira haya si mageni kwenye macho yako, lakini ni mageni kwa wale ambao ndo mara yao ya kwanza kuifungua channel hii ya M15 TV. Unachotakiwa kufanya ni subscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha gonga alama ya kengele ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora zaidi wa nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Kubwa leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo, lakini tuko na mwanachama wa klabu ya Simba Sports maarufu kama Simba Halali kwenye ukurasa wake wa Instagram anapatikana hivyo, lakini hapa tupo kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kimichezo. Tutakwenda kuangazia kuhusiana na kile katika msimamo kumekuwa na kupishana panda shuka panda shuka, Simba Sports akirejea kileleni kwa alama zake 47 huku akimshusha Young Africans mwenye alama zake 46. Lakini vile vile kumekuwa na mbio katika eneo la ufungaji, Clement Mzize akiwa anaongoza pale juu. Tutakwenda kuzungumza na Khalidi tuongee hapa tujue na yeye ana yepi ambayo ametuandalia siku ya leo. Bwana Khalidi, kwema kwanza?
Salama kabisa, karibu.
Mbona kama unatetemeka au kilele kimepanda, baridi limepanda kwa kileleni?
Baridi kwetu sisi tumelizoea.
Acha.
Ni jambo la kawaida. Huwezi kukuta tunatetemeka kwa sababu ni mambo ya kawaida hayo. Sababu tushakuwa tunaongoza ligi, tushakuwa tunaongoza kundi, shirikisho, tunaongoza Simba Queens. Kwa hiyo tunaongoza kote kote. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwa Simba, sio kitu cha ajabu wala cha kustukiza.
Sasa Bwana Khalidi, tunaweza tukasema kwa sasa Simba Sports mpo kwenye kilele cha ubora kulingana na jinsi ambavyo mmeweza kumaintain, mnaongoza ligi kuu, mmemaliza kundi viongozi, mkashinda mechi ya mwisho ushindi mnono na mzuri.
Ndiyo bwana.
Pengine tunaweza tukasema Simba Sports kwa sasa hivi wapo katika kilele cha ubora.
Kusema kwamba tuko kwenye kilele cha ubora, hapana. Bado hatujafikia kwenye ubora ambaye wanasimba na imani tunaweza tukawa tunautegemea na hata kocha mwenyewe Fadlu kuwa ana uhitaji. Na ndio maana akasema ndo kwanza yuko kwenye asilimia 58 mpaka dakika hii. Kwa hiyo ni bado kabisa anaendelea kusuka timu, anaendelea kusuka mikakati, anaendelea kupanga mikakati na bado kuna mazuri zaidi na imani yatakuja kutokea na yatakuja kuonekana katika macho yetu na katika ulimwengu wa soka pia Afrika.
Sasa Bwana Khalidi, jana umepigwa mchezo mkubwa, kwa kusema hivyo mkubwa kwa sababu umeitoa Simba katika nafasi ya pili na kuipeleka Simba katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Ndio.
Tuanzie kwanza na mchezo wenyewe, goli la kwanza likifungwa na Jean Charles Ahoua, goli la pili likifungwa na Elia Mpanzu Kibisawala, lakini goli la tatu linafungwa na kitoto cha maajabu Ladack Jumaa Chasambi. Tuanzie na goli lipi Khalidi, ambalo kwako wewe lilikunyanyua kwenye kiti ukapiga shangwe la furaha?
Kwa kweli magoli yote lazima niyashangilie, lazima niwe na shangwe, lazima niwe na furaha. Lakini kusema ukweli magoli mawili yalinifurahisha zaidi. Goli la Elia Mpanzu na la Ladack Chasambi, kwa sababu yale magoli yalikuwa yana maana na maana kubwa yalikuwa kwao wao kama wachezaji. Umeshaona? Kwa sisi mashabiki, wanachama, wapenzi, wakereketwa, tunaweza tukasema tunaridhishwa na performance zao wanazofanya. Lakini mchezaji kama mchezaji, hasa akiwa anachezea nafasi kama zile, anatamani sana kuwa moja ya sehemu ya wafungaji katikati ya wenzake. Kwa hiyo wao kwao nadhani ina maana kubwa, au unaona ina maana kubwa, inaweza ikawapa morali zaidi. Umeona? Mimi kilichonisababisha nishangilie sana hasa goli la Chasambi. Nadhani siku kadhaa zilizopita Chasambi aliingia midomoni sana kwa watu Lakini baada ya kujifunga ya, lakini kwanza naweza kusema kitu kimoja. Kujifunga ni sehemu ya mchezo. Chasambi sio mtu wa kwanza wala hatakuwa mtu wa mwisho kujifunga. Hilo ni jambo linatokea na hakuna anayedhamiria kujifunga. Ehe. Kwa hiyo Chasambi kitendo cha kutokea lile tukio, of course lazima litamtoa mchezoni kwa kiasi fulani. Ndio maana nilimpongeza sana kocha Fadlu baada ya kumwona Chasambi kama ametoka mchezoni akamfanyia sabu, akamtoa. Kitendo kile alichokifanya kocha Fadlu inathibitisha ukubwa, uimara, maarifa mazuri, mwenendo wenye macho mapana zaidi ya kuangalia ndani ya soka na kwa wachezaji wake kiujumla. Alimuona mchezaji wake ametoka mchezoni, akaona bora amtoe, amweke nje kwanza ili atulie, aweze kurudi katika hali yake. Na ndiyo maana ukamwona jana kocha Fadlu tena anarudi tena kumrudisha Chasambi kuwa ni mchezaji ambaye anaanza katika kikosi cha kwanza. Kwa kocha mwingine asingemweka Chasambi jana katika kikosi cha kwanza, lazima angemwacha aanzie sabu kwanza, aanzie benchi. Lakini kocha Fadlu kutokana na elimu aliyokuwa naye ambaye ni kubwa mno, akaona ni bora amwanzishe ili kumjenga yule mchezaji kwamba wewe ulifanya makosa lakini unapaswa urudi katika maisha yako ya kawaida. Na ningependa kuwapongeza sana mashabiki wa Simba. Niwapongeze sana tena sana tena sana.
Mmemchangia bwana mtoto.
Kwa sio kumchangia tu, walianza kumuonesha kabla hata mechi haijaanza ya kwamba hicho ulichokifanya ni cha kawaida, ni sehemu ya mchezo, ni mapito ambayo yanatakiwa tuachane nayo, tuangalie mbele.
Sawa. Sehemu ya mpira.
Walikuja na mabango, walikuja na vitambaa na kumpa moyo mchezaji wao na kumuonesha ya kwamba tuko na wewe na tutaendelea kuwa na wewe bega kwa bega.
Sawa sawa.
Kile kitendo kwa mchezaji yoyote lazima kimpe faraja, lazima kimpe morali.
Sawa sawa.
Na ndio maana umemwona Chasambi alivyoingia baada ya kuona shangwe aliyokuwa analipata uwanjani, kama sio yeye ambaye aliyowakosea wale mashabiki, umeshaona.
Kimemjenga.
Lakini kosa halikuwa la makusudi, lilikuwa na bahati mbaya, kwa sababu Waswahili wanasema mtoto akikunyea mkononi unauosha,
Sahihi. Unauosha haukati bwana,
unamaliza, sana sana utaongezea na sabuni ili unukie vizuri pia, umeshaona.
Na sabuni juu na maji mengi.
Lakini mtoto akikunyea mkononi huwezi ukaukata mkono, umeshaona eh?
Hakika.
Kwa hiyo Chasambi ndo kile kitu alichokiona, na imani hata jana umemwona Chasambi alikuja mwingine alikiwasha.
Jana alikuja akiwa mpya.
Jana alikiwasha kweli kweli. Mimi naweza nikasema mchezaji wa 12 ameweza kuchangia Chasambi jana kukiwasha vile.
Mashabiki
Mashabiki, kitendo alichomuonesha Chasambi kimempa moyo kwamba niko na wao, wako na mimi na lazima niwatendee haki leo.
Sasa
Ndio maana ukamuona akakiwasha kweli kweli.
kama mlimpa deni hivi.
Yani unajua unaweza ukampa mtu adhabu, umeshaona, bila kumshurutisha, lakini akajikuta yuko katika adhabu anahitaji kulipa.
Kweli. Sahihi.
Umeshaona? Yani unampa mtu deni bila kumwambia na kudai.
Sasa
Ye mwenyewe anajua mimi hapa nadaiwa, natakiwa nilipe deni. Ndio alichokifanya Chasambi, ndicho walichokifanya mashabiki wa Simba Sports Club.
sasa
Na yale miruzi, ile miruzi mingi iliyokuwa inaendelea mitandaoni na nini, Chasambi, Chasambi, Chasambi. Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Wale jamaa wale mabingwa wa propaganda, wao ndio walikuwa wanakiwasha zaidi kuliko mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba, kila mtu na roho yake na kila mtu na uvumilivu wake. Umeshaona? Kwa hiyo wako watu ambao kweli wamekerwa. Hatukatai.
Mchafuko
Umeshaona? Lakini na imani wale wengi walilipokea lile jambo, walilipokea kwamba ni sehemu ya mchezo.
kawaida.
Chasambi ni mchezaji wetu, amefanya makosa na atajirekebisha.
Sasa
Lakini walokereka na lile jambo ni wachache. Umeshaona? Lakini wenzetu upande wa pili wamelichukulia lile jambo kama sehemu, yani wamechukulia swala la Chasambi kama kichaka cha kujifichia mambo yao.
Haji Manara ameprint mpaka jezi. Una maana gani? Una maana gani?
Umeshaona? Siku ya kabla yake yule golikipa wao anaitwa nani vile?
Djigui Diarra. Mdaka mishale.
Alifungwa Mdaka mishale wapi atakuwa yule?
Sisi anavyoitwa.
Anavyoitwa sio alivyo.
Screen protector ya Yanga.
Anavyoitwa, narudia tena, anavyoitwa sivyo alivyo.
Msimu uliopita tumeona, lakini amedaka mishale mingi.
Sawa.
Nisiongelee mengi kusimu msimu uliopita kwa sababu naweza nikavuruga mengine.
Twende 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 na haya.
Sawa eh? Yule bwana alifungwa goli katikati ya uwanja.
Bwana na Selemani Boys
Katikati ya uwanja, mpira mmoja tu straight ndani ya nyavu.
kwenye net.
Umeshaona? Sasa watu mashabiki wao walianza kuongelea lile jambo. Sasa ili kulifunika lile jambo haraka, wakatumia kivuli cha Chasambi kwenda kufunika lile jambo ili watu wasiongelee.
Asante.
Kwa sababu wale jamaa, narudia tena, wale ni mabingwa propaganda. Kwa sababu mfano mdogo tu nakupa mwingine, walitolewa klabu bingwa wakashindwa kwenda
Robo finali.
hatua ya robo fainali, lakini walitumia kivuli cha kusema rais wao kapata ofisi Moroko. Sasa swali, ofisi Moroko ndio inakupeleka robo fainali, ndio itakupeleka nusu fainali, ndio itakupeleka fainali? Kwa hiyo wale ni mabingwa wa propaganda, wale hawakubaliani na matokeo, hawakubaliani na uhalisia kwamba hapa tumevuruga, inatakiwa tujipange.
Na uhalisia ya rekebisha.
Wao wakivuruga wanatafuta vichaka vya kujifichia ili kuwadanganya mashabiki wao, na mashabiki wao nawashukuru, wako vizuri, yaani wakitupiwa mtama tu wamejaa.
We wanahitaji vitu vidogo tu
Wako vizuri sana sana. Wewe hata mzee Mpili tu akija tayari kishamaliza kazi. Hata msimu uliopita si walipitia hivyo hivyo, walivuruga mambo, mzee Mpili akaja lelelelele, mambo yakaenda.
wakasawazisha.
Kwa hiyo wale ni mabingwa wa propaganda.
Sawa.
Umeshaona? Wewe mchezaji wa timu pinzani, sawa eh? Wewe unakuja unachapisha jezi sijui kitu gani, sijui kitu gani. Ni vitu ambavyo yani, okay, utani upo, hatukatai. Utani upo. Na Simba na Yanga ni utani, lakini huu sio utani. Huu walipitiliza mno.
Walizidi mipaka. Sawa sawa.
Ila sisi hatukatai waendelee, ila na ya kwetu wayapokee, wasiwe wakali.
Wa
Ya kwao sisi tunayapokea, na uthibitisho wa kuyapokea, semaji la CAF, semaji kama semaji Ahmed bin Ali alisema hivi, wachangishe hilo begi, nitaenda kulipokea mwenyewe.
tunapokea. Ahmed Ali. Begi la hela.
Naam, sisi hatukimbii wala hatutafuti kichaka wala hatutafuti pazia la kujifunikia. Sisi tunakubaliana na uhalisia ulivyo, na hiyo ndiyo maana ya klabu kubwa.
Sawa sawa.
Klabu kubwa kujificha ficha kuni vichaka vichaka, hiyo hapana, bado. Alafu unajifananisha na Al Ahly sijui na kitu gani.
Hii hampo huko.
Unaweza ukajifananisha na Al Ahly timu ndogo kama hii?
Yanga wadogo.
Tena sana.
CAF.
Tena sana. Nadhani niliwahi kuzungumza haya maneno kabla ya ligi haijaanza kwamba ile timu ni timu ndogo sana, ila ile timu tu ni bingwa ya propaganda. Sawa?
Kumbuka.
Juzi juzi walikuja na mada na kelele za habari ya refa. Oh, marefa, marefa, marefa. Sasa je, hawa marefa kwao hawaoni? Watu wanafunga magoli mpaka ya mikono. Hawaoni? Au wale nani? Sio marefa wale? Au ndo makosa ya kibinadamu?
Makosa ya kibinadamu.
Kwa hiyo makosa ya kibinadamu. Lakini kwa wengine yanakuwa makosa ya makusudi. Hakuna kitu kama hicho.
Sawa.
Wao kama wanataka wadili na timu yao kwanza, wasitafute vichaka vya kujifichia.
Sawa sawa.
Wanaenda kumtimua kocha, wanaleta kocha mwingine. Lakini sijaelewa, je, huyu kocha aliyokuja anapunguza umri za wachezaji? Maana mule ndani kuna wazee watupu. Umeshaona? Sasa sijajua kama pale wale wachezaji watapungua umri au itakuwaje.
Sawa.
Sasa matokeo yake na huyu kocha naye hatachukua raundi. Huyu kocha hachukua, hawezi kuchukua raundi, na utakuja kunikumbusha au nitakukumbusha mimi.
Hamna. Huyo sasa hivi.
Kwa sababu unajua huaga
Sasa Khalidi yule aliyotoka si amepata ofa?
amepata ofa, ametafuta ofa. Sikaona hamna mipango.
Ametafuta kumbe?
Ametafuta ofa bwana wewe. Kaona hamna mipango hapa, kaona nitapoteza muda, nitaharibu CV yangu. Wewe unafanya masiara nini wewe? Wewe ushawahi kuona mtu anazoea shida?
Hamna. Hamna.
Wewe shida unaipenda?
Sasa alikuwa analipwa hela nyingi.
Nakuuliza nini?
Alikuwa analipwa hela nyingi.
Nakuuliza wewe shida unaipenda?
Hapana.
Sasa nani atazoea shida? Kaona tusipotezane muda bwana, ngoja nifanye mipango mingine. Sha.
Moto wa Mpanzu umeonaje Khalid?
Moto wa Mpanzu ni moto wa hatari.
Moto wake tuliona kuanzia.
Kusema kweli mimi binafsi yangu, Mpanzu hata asipofunga goli mpaka ligi inaisha baada ya goli la jana, mimi nimeridhika. Hata asipofunga goli mpaka ligi inaisha, mimi nimeridhika.
Sibaki mechi 13 kaka.
Nasema nimeridhika kwa sababu kazi yake pale uwanjani ni kubwa mno kuliko magoli anayofunga.
Ana kazi kubwa mno. Mpanzu anaweza akafanya jambo mpaka refa akarudi nyumbani akaenda akaangalia eti pale alifanyaje? Maana kama hakuona.
Akipita kama
Yani anaweza akakatiza kama SGR vile. Alafu sasa unajiuliza hivi pale alipitaje? Kwa sababu yani ukiangalia Mpanzu toka amekuja kila siku ana improve kuliko siku iliyopita. Ile inakuonesha ni kwamba jinsi gani anavyoenda anazoea mazingira. Anazoea hali ya hewa, anazoea mazingira ya viwanja anayokutana navyo. Kwa hiyo kila anavyoenda anazidi kuimprove zaidi kuliko siku iliyopita. Na ndio maana unaona sasa hivi ukiangalia mechi nne tu za mwisho za Elie Mpanzu na ukiangalia mechi alizoanza nazo utaona ni vitu viwili tofauti.
Yeah, sure.
Umeshaona? Mpanzu anafanya vitu vya ajabu ambavyo hapa Tanzania tulikuwa tuvioni. Tulikuwa tunavionaga tu nini?
Kwenye TV.
Kwenye TV tu.
Mbona wanasema Pacome alikuwa navyo, Mpanzu hana kipya.
Pacome huyu au mwingine?
Huyo wa msimu uliopita alikuwa navyo, wanasema anavyofanya sasa hivi Mpanzu Pacome alishafanya.
Okay, kwa hiyo
alishafanya mbele ya Al Ahly akawafunga.
Kuwafunga Al Ahly ni jambo la kawaida, hata sisi wenyewe tushawahi kuwafunga Al Ahly hapa. Tena tuliwafunga goli ambayo wao wenyewe walirudi kwao Misri wakakaa chini wakatulia, wakaanza kujiuliza yule mtoto alitufungaje vile? Manake yule goalkeeper jinsi alivyo mrefu kama ngami, kama twiga. Lakini cha kushangaza alipigiwa huko huko juu kwenye urefu wake na akafungwa kule kule. Maana walirudi mpaka naona Shinawi yeye mwenyewe kwanza alikaa peke yake kwanza akajitathmini. Kwamba bwana yule mtoto alifanyaje pale? Maana kitoto yenyewe chapata hivi. Alafu huu mpira alivyonipigia, umeshaona eh? Yaani lazima alishangaa. Kwa hiyo swala la kusema sijui alifanya mbele ya Al Ahly sijui nini. Sisi tumefanya makubwa kuliko hayo. Umeshaona eh? Tulifanya makubwa kuliko hayo. Umeshaona? Na tunaendelea kufanya makubwa na tutafanya makubwa kuliko hayo.
Kwa Mpanzu atulie.
Mpanzu yani akae kwa kutulia, kwa kurelax. Apige show, kafunga goli ya kufunga, go ahead. Sisi tunakuangalia tu mzee.
Sawa.